Kampuni ya mabasi yaendayo haraka itaanza kutumia mfumo wa malipo ya nauli kupitia Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL na kuachana na kampuni ya Maxcom Africa ambayo ilikuwa inafanya shughuli hiyo kabla ya mkataba wake kumalizika. UDART kupitia kwa mkuu wa kitengo cha mahusiano Deus Bugaywa wamesema wamelazimika kuitumia TTCL kutokana na kuboreshwa kwa huduma zake, lakini pia shirika ambapo ni shirika ambalo pia liko chini ya serikali. Rahab Fred anasimulia zaidi.
Ni wastani wa miaka miwili sasa tangu huduma ya mabasi ya haraka ianze kutumiwa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na kwa kipindi chote kampuni ambayo ilikuwa inasimamia mfumo wa utozaji nauli ni Maxcom Africa. Mkataba wa kampuni hiyo na UDART umefikia kikomo na hivyo wenyewe wanaamua kuhamia TTCL, ambapo Bugaywa anaeleza changamoto za mfumo alizokuwa anakabiliana nazo kupitia kampuni ya awali.
TTCL pamoja na kuwa ni kwamba ni shirika la taifa, hiyo inaweza kuwa moja ya sababu, lakini pia cha msingi hapa kikiangaliwa ni ubora wa huduma na uhakika wa huduma. Tunajua TTCL wana operate mkonga wa mawasiliano ambao kwetu sisi mfumo wa mawasiliano na network ni wa muhimu sana, hasa kwenye mazingira ambayo kwa sababu bila hiyo huwezi ukafanya kazi. Kwa hiyo sababu ni kwamba mkataba unapokwisha moja, pande zote zina hiari ya kuamua ni mkataba gani unakwenda kutumika. Limefanyika hivi kwa sababu katika hatua za kutaka kuboresha mfumo wa shughuli zetu zinavyokwenda.
Katika hatua nyingine, UDART imetolea ufafanuzi juu ya kukwama bandarini kwa mabasi yao mapya 70 ambayo yamekuwepo hapo kwa kipindi cha wastani wa miezi miwili.
Bado yanamalizia taratibu zake, yanatakiwa yawe na taratibu ya andaliwe njia na mifumo yake na mamlaka zinazohusika. Matarajio yetu ni kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu tunatarajia atakuwa ameshaanza kufanya kazi.
Uongozi wa UDART umethibitisha pindi mabasi hayo yatakapotoka bandarini yataingizwa kwenye ruti zilizopo Dar es Salaam ili kupunguza kadhia ya uhaba wa mabasi.